Yaani muonekano wako tu jinsi ulivyo tayari, yani hapo tayari umeshatupa injili ya kutosha
Haleluya. Haleluya.
Ndio.
kwa jinsi ulivyobadilika. Kwa hiyo wamenipokea vizuri sana sana.
Amina Baba, amina.
Na kuna sehemu nikapita pale kwa ndugu yetu mmoja tunamuita Agustino. Vijana nikawakuta wengi sana ambao tulikuwa tunashinda nao toka zamani, ambao wenyewe tulikuwa tunakunywa nao pombe toka zamani, nikawapa injili pale ya kutosha sana. Mpaka wenyewe wamebarikiwa sana, akasema Bwana Gwamaka, Jumapili nadhani tutakuja na sisi tunatamani sana tuwe kama wewe.
Amen. Haleluya.
Nikamwambia ndugu zangu, pombe hizi kama pombe tumekunywa sana, tumeharibika. Niangalieni mimi kwanza mwenzenu, angalieni jinsi nyinyi jinsi mlivyo.
Amina kamanda.
Naam.
Wakasema kweli ndugu Bwana Gwamaka, huku kanisani tutakuja sana. Basi kutoka pale nikaenda mtaa wa Isengo. Kufika Isengo pale nikakuta ndugu zangu wale ambao tulikuwa tunashinda nao, wakina Sako wako na ndugu wa pale, wako wengi tu wanakunywa pombe.
Ndio.
Mimi nikafika pale nikaanza kuwapa injili, nikawapa injili sana tu, nikakuta Sako ndugu yangu kanyanyuka, akanifuata, akaanza kuongea maneno ya huruma sana kwamba ndugu yangu, yani wewe tu umekaa hata miezi miwili hujamaliza huko hivi, mimi
Eh. Naam.
Na
mwenzako kule nishatangulia, na sasa hivi ningekuwa mbali sana, sijui nimechezea wapi hiyo bahati.
Naam.
Nikamwambia bahati hujaichezea hata sasa hivi hapa, basi twende tu kanisani, uzuri umeshajutia
na bado ipo neema.
Ndio.
nilikotoka.
Naam.
Nikamwambia ndugu yangu uzuri tayari umeshajutia. Akasema alafu ndugu yangu angalia hata jinsi ndivyo.
Mm.
Nikamwambia bado pia una nafasi hapa, mguu wako mguu wangu, tuendake kanisani sasa hivi.
Naam.
Akasema nashukuru sana Bwana Gwamaka, yaani hapo penyewe ulikokuja yani kama vile ni mkombozi, maana hapa penyewe nilikuwa nataka niende Chunya huko.
Mm.
Nikamwambia Chunya hakuna maana ndugu yangu, wewe twende tu kanisani pale, kama ulikosea kwa mzee twende pale kuombe msamaha kwa mzee,
Haleluya Baba. Okay.
Amen, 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 amen.
mambo yataisha.
Naam.
Kwa hiyo na nikafika sehemu nyingine nikakutana na mama mmoja anamuita Malima.
Mm.
Baada ya kumwelekeza nikamwambia mama, mimi nasali kwa Mwakipesile. Akasema kweli kweli kabisa umebadilika sana. Na Mwakipesile huyo si tayari tushasali naye nani Tukuyu.
Ndio.
Nikamwambia mimi ndio niko pale.
Mm.
Akasema Jumapili basi itawezekana tu, lazima nifike, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuona wewe Bwana Gwamaka, yani sijawahi ona kabisa ni mabadiliko kama haya. Akasema mama, nashukuru wewe uje pale.
Ndio. Mm.
Akasema sawa, nikawa nimemwelekeza, ndio hivyo. Nikawa nimekuja tena nikaenda sehemu moja inaitwa Airport.
Mm.
Sehemu ile na kwenye kuna jamaa zetu ambao tumekuwa nao, kwa mfano kama kina Elisha, kina Aja, nikawakuta sehemu wako tu kwenye kilinge wanakunywa pombe. Nilipofika pale kwa kweli, yani na nguvu moja ambayo nguvu ya Mungu ambayo yani iko mwilini mwangu, yani nikajikuta pale siogopi lolote, nikaendelea kuwapa neno, nikawapa
Haleluya. Amen.
Ndio.
neno sana sana sana. Baada ya kuwapa neno walielewa sana, wakaelewa sana sana.
Naam.
Ndio nikawa nimefika nani pale dukani kwa mama Elisha, nikawa nafika pale na Sako ndugu yangu Doni ndo akawa amefika pale, anasema bana, nimekuja kule nasikia umechapa sana injili, mazingira yale yote niliyokuwa napita nasikia ulikuwa unawapa sana neno.
Naam. Ndio.
Nikasema yeye ndugu yangu, na hata hivi toka nilipoamka hapa nyumbani nikajikuta tu kwamba leo nizungukepo mtaani angalau kidogo nikawape neno
Safi kamanda, safi safi sana.
Naam.
wawepo wenzangu. Ila nadhani wamenipokea vizuri sana sana, na wamesema kwamba tena labda siku nyingine tajiandaa tu na ndugu zangu, kama baba mzazi akifika Lomati na ndugu zangu wote wa airport, tutaenda kule tena kupiga tena injili, manake wametupokea vizuri na wametamani sana kwamba tuendelee kuenda kuwapa injili.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nadhani tutaendelea tu kujipanga na ndugu zangu, tutaenda kule kuwapa injili tukiwepo na pamoja mama yetu.
Naam.
Ila baba, tunakushukuru sana sana kwa kutulea.
Sana baba.
Tumeonekana ni watu wa thamani sana, yaani tumeonekana ni watu wa thamani sana sana kwa malezi ya mzazi, yani tunaonekana watu wa thamani sana.
Sana. Sana sana. Sana.
Naam.
Mimi sasa hivi pia nimefika wakati naheshimika sana,
Ndio.
Haleluya.
hata watu ambao walikuwa wananidharau naheshimika sana sana. Hata kwa watu ambao walikuwa hawaniamini nikipita sehemu wananiita mtumishi Gwamaka, yaani watu wote yaani najisikia amani sana, yaani najisikia vizuri sana, yaani najisikia vizuri sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi na thamani Naheshimika na watu ambapo mwanzoni nilikuwa siheshimiki na watu.
Haleluya.
Hata watu ninavyoonana nao wananiheshimu, yani tunakaa tunaongea nao kiutu uzima, sio kama zamani walikuwa wanakimbia wanasema jambazi, mpiga nondo huyu, mkabaloba. Na ni kweli haya mazingira Mungu amenisaidia sana.
Haleluya.
Amenisaidia sana sana. Kwa hiyo mzee, tunakuomba tu mzee wetu endelee kutujali, endelee kutujali sana, endelee kutujali sana sana. Mzee wetu, yani tunakuomba usivunjike moyo mzee, endelea kutubeba. Nadhani hata ndugu yangu ameongea kihuruma sana, amesema bwana, kweli mwanzoni nilikosea sana, sasa hivi nilikuwa mbali sana sana. Kwa hiyo naomba tu niende tu kwa mzee, sitoweza kurudia. Nikasema kweli bwana, twende.
Haleluya.
Kwa hiyo mzee wangu, naomba usivunjike moyo, tulee tu vijana wako, yaani hatutokuangusha. Yaani kwa sisi tuliokuja safari hii mzee, kweli tumeliona jiwe la moto huko la imani.
Amina.
Tunakuomba tu utubebe vizuri,
Moto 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 moto.
hatutarudi nyuma kweli mzee, yaani hatutokuangusha, tuko pamoja. Safari ya kwenda Kanaani tuko pamoja, tumeokoka jamani, haturudi nyuma.
Amen. Mwambie twende.